Hatimaye tumesema bye bye mwaka 2020 na sasa hivi ni mwaka 2021. Mwaka 2020 kiukweli ulikuwa ni mwaka mzito sana kwa baadhi ya watu wengi. Mwaka ulikuwa ni mzito, kuna majanga yalijitokeza na kuna mambo mengi sana yametokea mwaka huu ulioisha wa 2020. Lakini wengi, baadhi ya watu wamefanikisha na wengine pia hawajafanikisha. Kama umefanikisha mwaka wa 2020, basi 2021 pambana zaidi upate kufanikisha zaidi. Na kama hujafanikisha mwaka wa 2020, basi sasa hivi tuna mwaka mpya wa 2021, anza kupambana ili na wewe ufanikiwe zaidi. Tuache na malalamiko ya mwaka, tuache kulaumu mwaka umekuwaje, mwaka umekuwa mzito. Sasa hivi tu focus na mwaka tulionao sasa hivi. Na leo ni tarehe 1 mwezi wa 1 2021, mwaka mpya kabisa, na ni tarehe za kwanza. Tunatakiwa tujifunze nini tufanye na vitu gani tufanye mwaka huu wa 2021 tupate mafanikio zaidi. Hii ni Rabaone. Leo nilitaka kidogo tuje tujifunze au tuongelee baadhi ya vitu ambavyo tutavifanya mwaka huu mpya wa 2021 ili tupate kufanikisha zaidi au kufanikiwa zaidi. Na kitu cha kwanza ningetaka kila mtu aanzishe brand. Kila mtu aanzishe brand, uwe mvulana, uwe msichana, uwe mama, uwe baba, kila mtu aanzishe brand. Hii 2021 kila mtu akiwa na brand yake itakuwa ni vitu vizuri sana sana sana. Kwa sababu gani nimeongelea hivi? Ni kwamba mtu ukiwa na brand yako, ile brand itakubeba. Unaweza ukawa labda, mfano niongelee brand ya Rabaone. Rabaone tunatengeneza sabuni, Rabaone tunatengeneza mafuta, lotion, cream na mambo mengi, scrub, serum na mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo Rabaone pia tunaweza tukajikita kwenye mavazi, Rabaone tunaweza tukajikita kwenye mambo ya saluni, Rabaone tunaweza tukajikita sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa unakuta ukiwa na brand inabeba bidhaa zako zote kwa pamoja, aidha cream, aidha sabuni, aidha saluni au nini. Kwa hiyo ningependa sana tujikite sana kwenye mambo ya brand 2021. Biashara nyingi ya Kitanzania au wajasiriamali wengi wa Kitanzania, sijui niseme ni wa Kiafrika, sana sana niongelee nchi yangu mimi Tanzania, tunakwama sana kwa sababu mambo mengi tunaiga. Sio vibaya kuiga kitu anachokifanya mtu mwingine, lakini na wewe njoo nacho kwa mfumo mwingine tofauti. Niongelee mfano, wajasiriamali wengi tunaouza labda bidhaa kupitia mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, labda WhatsApp status. Unakuta bidhaa ambayo fulani ameposti sasa hivi, utaenda kwa mtu mwingine na yeye kaiposti ile ile. Sio mbaya kuiga bidhaa moja, lakini ilete kwa mfumo mwingine wewe. Ila Watanzania tunafanya ile ile moja, kwamba mtu anatoa vile vile alivyochukua kwa fulani na yeye anaiweka vile vile. Alihali hana ile biashara, ameamua tu kuposti. Sasa ile sio jambo zuri. Kama kweli umeamua kufanya biashara, aidha uwe nayo au usiwe nayo, iposti tofauti alivyoiposti mtu mwingine. Kwa hiyo niwatakie tu 2021 uwe mwaka mwema kwenu, na kila mtu atengeneze brand. Kila mtu ajibrandi na kila mtu atengeneze brand yake. Kitu cha pili ambacho ningetaka kwamba mwaka 2020 tupambanie sana vijana, wavulana, wakina mama, wakina baba, chakula, tuzalishe chakula. Tuzalishe chakula, lishe, watu wana unga wa lishe, watu wana migahawa, mama ntilie, watu wanauza maji, watu wanatengeneza keki, watu wanapika pilau, watu wana half keki, watu wana keki, watu wana nini. Kwa hiyo unakuta tujikite sana kwenye kutengeneza, kuzalisha chakula. Wapo waliofanikisha kwenye mambo ya vyakula, mfano ni msanii Shilole kafanikiwa zaidi sana kwenye mambo ya chakula. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukajikita kwenye chakula. Mfano unaweza ukaanzisha labda unauza maji ya kunywa, lakini kwenye maji ya kunywa hiyo ukawa una keki pale zinauzwa, au ukawa na keki, ukawa na mikate, ukawa na skonzi unauza, pia juisi zipo, pia soda zipo. Kwa hiyo unaweza ukakuta umeanza chakula labda cha mgahawa, lakini kila kitu kinapatikana hapo, maji yapo, kila kitu kipo, mtu anachukulia moja kwa moja hapo, ananunua chakula, ananunua na maji, labda ananunua na juisi ya kushushia msosi aliyoula. Kwa hiyo ningependa sana atakayekuwa na uwezo Mwaka wa 2020 ajikite sana kuzalisha hizi mambo za chakula. Kila mtu anakula, na sasa hivi tuna kasumba moja, si ya vijana tu, hata wanafamilia, ni kwamba watu hawapiki sasa hivi majumbani. Mtu yuko razi akanunue tu chakula sehemu aje atumie na familia. Kwa hiyo imagine sasa wewe ndiye mtu ambaye umemiliki labda huo mgahawa au ndo mtu unaye hudumu. Mtu anafika pale ananunua kipapatio cha kuku, anapelekea familia yake, anaenda kula. Unaenda umeshamtengenezea kila kitu, yeye anaenda kula. Kwa hiyo ni fursa mojawapo ambao tunaweza tukajikita na tukafanya vizuri sana sana mwaka huu wa 2021. Nikutakie kila la heri pia. Bidhaa ya tatu ambayo ningetaka sana sana tuingie au tuifanye hii 2021 ni kuwa mawakala. Nikiongelea mawakala, mawakala ni mawakala wa vitu vingi sana. Unaweza ukawa wakala labda wa M-Pesa, ukawa wakala sijui wa kitu gani, ukawa wakala wa kitu gani. Ili mradi tu uaminifu uwepo. Ila mimi leo nitaka niongelee kuwa wakala wa mizigo. Nikiongelea wakala wa mizigo ni kwamba uwe wakala wa kusafirisha au wa kununulia watu mizigo kutoka labda nje ya nchi na kuleta hapa Tanzania. Mfano mimi nimeifanya sana hii biashara ya kuwanunulia watu bidhaa kutoka China na kuwaletea huko, aidha bidhaa za jumla jumla au bidhaa za reja reja. Nimefanya sana hii 2020 na 2020 na nimeona manufaa yake, japo nilikuwa nafanya for free, lakini nimeona manufaa yake japo kuna ugumu, lakini tufanye shughuli hii. Shughuli hii haihitaji mtaji mkubwa sana kuianza. Shughuli hii inahitaji uwe na simu yako, aidha laptop au kompyuta, pia ujue network ya wapi utakaponunulia mizigo. Pia uwe na network ya watu waliopo China au mawakala wa usafirishaji mizigo. Basi hivyo ni vitu mojawapo ambavyo unatakiwa ujifunze zaidi. Unatakiwa umtafute mtu mwenye ujuzi wa hii kitu akufundishe. Yaani usiogope hata kumlipa. Kama ukisema mama nataka nifanye shughuli za kusafirisha mizigo kutoka China kuja huku ama kununulia watu mizigo, usihofu kumlipa mtu gharama akufundishe. Kwa hiyo jikite sana kwenye shughuli hizi hapa za kuzalisha, za kusafirisha mizigo au kuwanunulia watu au kuwa wakala wa mtu. Sio lazima uwe sijui uwe na meli yako binafsi au uwe na makontena. Hapana, kazi yako ni kununua mizigo, kuwanunulia watu mizigo, unapakia unaweka kwenye watu ambao kwenye mawakala ambao wanasafirisha mizigo, wanakuletea mzigo Tanzania na unakuwa unasambazia watu uliowanunulia mizigo. Ila tu mtaji mkubwa wa hii biashara ni uaminifu. Kuwa mwaminifu kwa chochote kile, kuwa mwaminifu na uwe muwazi pia. Uwe mwaminifu na uwe muwazi. Mimi nimefanya for free, lakini wewe unaweza kuwa na charge kidogo ili watu wao wanakulipa kidogo kulingana na nini na shughuli unayowafanyia. Na pia wapo watakao kushukuru hata kama wakulipa, wengine watakushukuru tu kwa hela ambayo labda anaweza akakupa hela ama akakushukuru kwa njia yake nyingine. Kwa ningependa mwaka huu tufanye sana hii shughuli, lakini nasisitiza uaminifu na uwazi ni kitu kizuri sana kitakachokubeba zaidi na zaidi. Weka watu wazi, bwana, mizigo imekwama. Weka watu wazi, huu mzigo unanunuliwa hivi na mzigo utafika tarehe fulani. Mzigo kama hujafika waambie watu. Yaani kuweka uaminifu. Kuna mtu anaweza akakuamini akakupa labda laki zake ngapi huko umletee mzigo. Kwa hiyo akisha kuamini na wewe muamini. Na kutakia 2021 iliyo njema. Cha tatu ambayo ningetaka labda tufanye, hichi siwezi kukiacha, ni ujasiriamali tunaofanya kila siku wa kuzalisha baadhi ya bidhaa tofauti tofauti, labda sabuni, labda cream, labda lotion. Tusiache kufanya hii shughuli. Hii shughuli tuendelee kuifanya zaidi na zaidi, kwa sababu mwaka 2020 imelipa watu wengi sana, imelipa watu wengi sana wamefanikisha na watu wengi wamefanikiwa. Kwa hiyo 2021 hii kitu lazima iendelee tena. 2021 hii kitu lazima iendelee tena. Fanya jitihada zote. Hakikisha labda hata kama una ujuzi, hakikisha umeulipia ujuzi, umepata ujuzi na wewe uanzishe shughuli za ujasiriamali. Ujasiriamali hauozi, na ujasiriamali ni kitu kikubwa sana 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 kwa maisha sasa hivi. Hii ni ajira binafsi, hauhitaji labda uajiriwe nini. Hii ni ajira binafsi, unajiajiri mwenyewe na unazalisha vitu vyako mwenyewe. Na unaweza ukaanza kwa uzalishaji mdogo na ukaenda una perform siku baada ya siku, unakuta 2022 uko pazuri zaidi kutoka kwenye 2021. Kwa hiyo tujikite sana kwenye uzalishaji wa bidhaa tofauti tofauti za kijasiriamali, iwe sabuni ya maji, sabuni ya kipande, sabuni ya kuogea, ya kuoshea vyombo, na vitu vingine ambavyo tunaweza tukavifanya mwaka huu wa 2021. Cha msingi tu tutafute maarifa, tujifunze na tuache kulalama. Tuache kulalama. Cha msingi tutafute maarifa kwa mtu. Mtu akitaka, ukija utafuta maarifa kwa mtu, akitaka kumlipa mlipe, ili ufanikiwe kwenye malengo yako unayoyahitaji mwaka huu wa 2021. Kitu kingine ambacho ningetaka tufanye ni online, hii michezo ya online, online budget hizi zinaitwa. Hii ni kitu ambacho kwa mtu yeyote ambaye sasa hivi tunajua Tanzania watu wengi wanatumia smartphone, wengi wengi sana wanatumia smartphone, lakini walio wengi tu kwenye magrupu tunabaki kuongea udaku tu. Unakuta grupu kuanzia asubuhi hadi jioni, kama hujaingia mtandaoni unakuta kuna message zaidi ya 2000, zaidi ya 1000, zaidi ya 100 ngapi. Kwa unajikuta hata kuna SMS nyingine huwezi kusoma sana, utaruka tu basi. Sasa kuliko kuwa na magrupu ya aina hiyo, tutengeneze magrupu ambao ni ya budget, magrupu ambao ni ya michezo ya online. Hizi zinafanyika sana na mimi binafsi yangu nimezicheza sana mwaka wa 2020. Nimezicheza sana na sitoacha kuzicheza hata hii 2021, na mzigo uko pale pale, naendelea kupiga mzigo. Ni kitu mojawapo ambacho kina wakusanya watu wa sehemu tofauti tofauti, aidha muwe mkoani muwe wapi, cha msingi ni ule uaminifu. Na wewe utakayetengeneza grupu hili, tafuta watu lazima labda watu 10 ambao unawaamini, wanajua yes, huyu ni fulani najua kwao, ama huyu fulani namkubali, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na nini. Utapeli upo, lakini kwa hiyo lazima utafute watu sahihi. Kupitia wale watu utakao watafuta wewe, na wao watawatafuta ndugu zao wengine. Kwa hiyo unakuta group litakuja linaongezeka tu. Kwa siku mnachangishana labda shilingi 3000, anatoka mtu, imagine mpo watu labda 50 kwa shilingi 3,000 tatu, hizo ni hela ndefu ya mtu kuanzisha labda biashara. Au labda mpo watu 100 mnachangishana elfu tano tano kwa siku. Kwa hiyo unakuta ni shughuli nzuri ambayo mtu anaweza kuifanya na ikafanikisha ukapata mtaji wa moja kwa moja. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni uaminifu. Utakayefungua ile group hakikisha umetafuta watu waaminifu, na wale watu watakao watafuta wale watu wao na wao wawe waaminifu, kwa sababu ukishamtafuta mtu, kituletea mtu, yule mtu akikimbia na hela yetu tunakubamba wewe uliyemleta yule mtu. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa ni mdhamini wa yule mtu. Kwa hiyo hakikisheni sana na zingatieni sana hivi vitu pia. Na mwaka wa 2021 hichi kitu mkifanya na nyie, tuache mambo ya magrupu ya udaku tu, tunapigiana story, tunatumiana mavideo ya vichekesho, tunafanya nini. Sio mbaya tukicheka, lakini tucheke huku tukiwa na tunajua kwamba ya jioni kuna mtu anatoka na 300,000 hapo. Ni jambo jema sana na ni kitu kizuri sana ndio ukifanya sana sana mwaka wa 2021. Ya, labda ni vitu ni vingi sana, vitu ni vingi sana ambavyo tunaweza kuviongelea hapa, lakini nadhani hivi nilivyogusa vipo ndani ya vitu vingine pia. Nimegusa baadhi ya vitu kama vitatu vinne hivi, lakini vipo ndani ya vitu vingi sana. Labda mfano ukianzisha brand, kwenye brand huko kuna vitu vingi sana utakavyozalisha. Labda ukianzisha kuzalisha ujasiriamali wa kuzalisha vitu tofauti tofauti, humo kuna vitu vingi sana utakavyozalisha. Labda ukisema uanze kucheza michezo, humo kuna vitu vingi sana mtavifanya na mawazo pia mtayapeana humo humo kwenye hilo group lenu. Labda ukisema uanzishe chakula, utakutana na watu wengi watakao kuja kula chakula pale kwako, na wengine watakupa maarifa mengi zaidi. Na kitu cha mwisho labda cha kumalizia kabisa, hichi kitu ni cha mwisho cha kumalizia, ni kwamba tuache sana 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 mwaka wa 2020, tuache sana mambo ya udaku. Nikimaanisha udaku ni ile kwamba kwa vile tu una smartphone au una kifurushi chako, unaamua tu kuingia labda kwenye account ya mtu, unaenda ku comment tu puuzi, ili mradi uonekane na wewe umecomment. Nadhani ile kitu tuachane nayo hii mwaka wa 2021. Tufocus sana mambo yetu binafsi ya kutuingizia vipato. Mambo yetu binafsi ya kutuingizia vipato. Hili ni jambo sana nzuri tukifocus sana huku. Tuachane na yale mambo ya kutafuta chokochoko na watu kwenye group tu, ili mradi na wewe umefika sehemu ya account ya mtu tu na wewe umetap, umeandika sijui nini na nini. Ile sio jambo jema. Tujifunze kufocus na vitu vyetu binafsi sisi kama sisi wenyewe, tufocus na mambo yetu binafsi. Nikutakie 2021 iliyo nzuri, na tutaendeleza masomo yetu kama kawaida. Kila kitu kitaenda kwa mpangilio ulio zaidi na tutaboresha zaidi na zaidi mwaka wa 2021. Nikutakie tu mwaka mwema, sikukuu njema na mpambano ulio thabiti. Pambana haswa. So hii ni Rabaone, mengi yanakuja na mapya yanakuja 2021.